Ya Kwale.
Naam, tukitoka kaunti ya Kwale ni kwamba hasara ya baada ya mavuno miongoni mwa wakulima wa mboga imepungua kwa asilimia 90 chini ya mradi wa Green Horticulture, mradi ambao ujulikanao kwa jina la Goalan ulioko katika eneo la Naivasha unaofadhiliwa na shirika la WWF. Kiwango na ubora wa maji yanayotiririka katika ziwa Naivasha vilevile yameimarika kutokana na kuzinduliwa kwa kilimo endelevu katika maeneo yanayopakana na ziwa hilo. Huku mradi huo wa miaka 5 unapokamilika, wakulima ambao wamenufaika na mpango huo wamekuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata soko la mazao yao na kuwapunguzia hasara.
Good morning. My new friend is Anthony Dienga from WWF Communication Department.
David Omurunga from Milele FM.
And you met this gentleman.
We can reduce the post-harvest losses, which are really affecting biodiversity. And this project has been able to really prove that. We've been able, right now, the farmers are reporting a reduction, over 100%. They're able to sell their produce 100% now through the channels that the project has supported them to really access. And this means that if we are able to have a market in mind before production, that will reduce the post-harvest losses greatly, which is a positive thing for biodiversity in this country.
It has been running since 2018, and it was aimed at supporting smallholder farmers to embrace sustainable agriculture production. This is after realizing that unsustainable agriculture is a huge concern with several negative impacts on the environment. This
Nilikuwa tu nalima hivi kienyeji tu, na nilikuwa nikilima ukulima ambao ulikuwa unanidhuru hata mimi mwenyewe. Kwa hapo awali mi sikuwa najua mwanamke hakubaliwi kupiga dawa. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe nilikuwa napiga dawa. Hapo awali tulikuwa tunaenda kuoshea pampu zetu kwa mito, na wakati huo hatukuwa tunajua tunadhuru mazingira na kucontaminate maji.
Vifo vinavyotokana na uzazi katika kaunti ya Nairobi vyaripotiwa kuwa katika viwango vya juu huku vifo